Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi la ilaha illa huwal halimul karim. Ghafirudh dhanbi wa qabilut tawb wa huwal ghafurur rahim. Subhana man sabaqat rahmatuhu ghadaba wa basata yadayhi birrahmah. Subhana man lam yukallifu nafsan illa duna wus'aha wa afa an sayyiati wa lam yujaz biha. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina Abul Qasim Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikhwatul kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad pamoja na familia Ahlul Bait wake, sina budi kusimama tena Ijumaa hii kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuafikia. Kabla ya hayo, waja wa Mwenyezi Mungu, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta fadhila na rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukizingatia kwamba siku hii ya leo ni mojawapo ya siku ambazo kwamba ni muhimu sana, ni siku ya furaha, bali ni siku ya kutenda wema kadri unavyoweza. Yani ni siku ambayo kwamba twatakiwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Ni siku ambayo kwamba twatakiwa kutia furaha katika nyoyo za waumini, nyoyo za ndugu zetu, kuwatia furaha katika nyoyo zao na kuwatakia rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eidu Zahra, Farhatu Zahra, Yaumu Tatwij. Inafahamika kama Eidu Zahra, ni Idi ya Zahra alayha salam. Inafahamika kama Farhatu Zahra, kama furaha aliyokuwa nayo Fatimatu Zahra salamullahi alayha. Allahumma salli ala. Bali inafahamika kama Yaumu Tatwij, siku aliyovishwa taji imamu wetu Imam Mahdi sahibul asri wa zaman salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo siku hii ina majina takriban matatu ama manne ukipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Hajj aya ya 77, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, enyi Waislamu, enyi watu ambao kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, irkau wasjudu, mwabuduni Mwenyezi Mungu kwa kurukuu na kwa kusujudu. Hiyo inamaanisha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala ambazo kwamba tunazisali kila kuchao. Waabudu rabbakum, na muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni yale ambayo kwamba ni ya khairi, tendeni wema, la'allakum tuflihun, huenda mtakuwa ni wenye kufaulu. Aya hii ambayo tumesema katika Suratul Hajj aya ya 77, ayatun adhimatun karima, aya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhadithuna an asbabil falahi, ni aya ambayo kwamba inatuzungumzia sababu za mtu kuwa ni mwenye kufaulu. Jumiat fil arbati asbab alasasiya, na sababu hizi zimewekwa katika makundi manne, sababu ambazo kwamba ni za kimsingi ambazo zinaweza kutufanya sisi tuwe ni wenye kufaulu. Arruku, kurukuu nako ni kuswali, wasujud, ambazo rukuu na sujud zinaambatana. Hizi ziko katika nini? Katika swala ambazo kwamba tunazijua kila siku. Wa ibadatullahi, na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadatullahi, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni, kwa nini hakusema ibadatullahi inatosheleza ikiingia ndani hiyo kurukuu na nini na kusujudu na mambo mengine? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kuigawa aya hii katika mafungu haya? Warka'u wasjudu, murukuu na msujudu, waabudullah, na muabudu Mwenyezi Mungu. Kwani huku kurukuu na kusujudu ni kufanya nini? Itakuwa sio kumwabudu Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aongeze waabudullaha, na muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kurukuu na kusujudu ni sehemu katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina maana pana. Ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kusujudu tu na kurukuu na kusimama katika sala ama kufunga saumu, bali ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko na maana ambayo kwamba ni pana. Mfano, ikiwa wewe utafanya kazi yako ya halali, kazi ambayo kwamba itakupatia riziki yako ya halali, hiyo ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe mfano utanyanyua simu yako ukampigia mzazi wako, ndugu yako, mjomba wako, ukamjulia hali, hiyo ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe utachukua Qur'ani ukasoma, ikiwa wewe utafanya shughuli yoyote ambayo kwamba ni muhimu katika jamii, hiyo ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawa, ndiyo mswali na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akasema thumma fi'lul khairat waf'alul khaira, na tendeni wema. Sasa hapa katika kutenda wema ndio mahala ambapo kwamba tutakuwa ni wenye kusimamia. Kila siku tunaswali, kila siku tunafanya baadhi ya ibada, lakini hapa katika kutenda wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutende wema, basi hapa ndio tunaweza kusimama kidogo kwa ajili ya siku hii ya leo, ambao kwa sababu ni siku ya kutenda wema, ni siku ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kutia furaha katika nyoyo za waumini, ni siku ya kuweza kufanya yale ambayo kwamba ya kuondoa ule huzuni ambao kwamba ulikuwa umedumu kwa muda katika nyoyo za waumini, alhususan madhhab Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli. Wa fi'lul khair huwa almaqsud min hadithuna, basi kitendo cha kheri Ndicho ambacho kwamba tunakusudia. Kama vile mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliweza, wao walipatiwa maagizo moja kwa moja, bali walipatiwa amri moja kwa moja kwa ajili ya kutenda ile ambayo kwamba ni khairi. Akawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa auhaina ilaihim fi'la alkhairati, na tukawapatia maagizo mitume wa Mwenyezi Mungu katika hali ya kutenda wema. Baada ya mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna yale ambayo kwamba yanakuja baada yake ambayo ni utendaji wa wema. Na tunapozungumzia hapa wema, tunasema kwamba innahu alkhaira almutlaq, ni wema ule ambao kwamba ni wema pasina kuweka mipaka, la tadhiki, haina kuweka mipaka tuseme ni wema gani ambao kwamba tunatakiwa kuutenda, bali maadama ni wema wewe watakiwa kuweza kuutenda. Ndio wale Waswahili wakasema, tenda wema nenda zako. Wema wewe tenda tu na uende zako, kwa sababu utakapotenda na uende zako, una maana kwamba siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huo wema ambao kwamba umeutenda utakuja kuupata mahala ambapo kwamba wewe ulikuwa hautarajii. Pengine wewe ulitenda wema na ukasahau. Mshairi mmoja anatuambia, qad mata qaumun wama mata makarimuhum ama fadhiluhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwat, kwamba kuna watu ambao kwamba walikwisha fariki kitambo, lakini hawa watu tabia zao na wema ambao kwamba waliutenda bado unaendelea, bado watu wanafaidika na ule wema ambao kwamba waliutenda. Na wale ambao kwamba hawatendi wema, akasema waasha qaumun wa hum fi nnasi amwat, na kuna wale ambao kwamba wanaishi lakini wakiwa miongoni mwa watu wao ni sawa na watu ambao kwamba ama mtu ambaye kwamba hana uhai katika dunia hii. Kwa hivyo tunapozungumzia wema, tunazungumzia wema wa aina yote ile. Tukichukua mfano mdogo ili iweze kufahamika zaidi. Mfano, wewe baba, wewe una jukumu kwa nyumba la kupatia ima watoto wako mavazi au kuwapatia chakula pamoja na mke wako, lakini wewe ukaenda dukani ima kununua kama ni haya mavazi, ukasema nanunua haya mavazi fi sabilillahi, kwa ajili ya watoto wangu ama kwa ajili ya mke wangu. Umetanguliza nini? Fi sabilillahi. Hiyo inageuka inakuwa miongoni mwa wajibu ambao kwamba umeutekeleza, lakini unakuwa umetekeleza wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia, badala yake anakupatia kama ulikuwa ujira wako moja, anakupatia ujira mara mbili. Kwa sababu gani? Kwanza umetekeleza wajibu wako, umemnunulia ima ni mtoto wako ama familia yako nguo ama chakula. Kisha pili ukaweka fi sabilillahi, nanunua chakula hiki, nanunua nguo hii fi sabilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo inahesabika kuwa ni wema. Sijui kama inaingia hiyo. Kwa hivyo unaweza kuwa umefanya wajibu, lakini kuna kitendo cha kile ambacho kwamba kina nini kinatakana uweze kufanya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba enyi mliamini, rukuu, irka'u wasjudu waabudu rabbakum, enyi mliamini fanyeni swala kwa kurukuu na kusujudu, waabudu rabbakum, na muabuduni Mwenyezi Mungu, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, na fanyeni yale ambayo kwamba ni ya khairi, huenda mtakuwa ni mwenye kufaulu. Kwa hivyo haya ndio khairi, mambo ambayo kwamba ni ya ziada, mambo ambayo kwamba yanaweza kukufikisha kukukurubisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufanya khairi, baada ya kufanya nini? Yale ambayo kwamba ni ya wajibu. Sisi mara nyingi tunaangalia yale ambayo kwamba ni ya wajibu tu. Bora mtu umefunga saumu yako mathalan, bora mtu umeswali swala yako ya kila siku, basi unakuwa umetoshekea hapo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Waf'alul khaira, tekeleza ambayo kwamba ni ya khairi, nyosha mkono wako, hata kutia furaha tu kwa uso kwa muumini mwenzako, kutia ile furaha. Pengine hauna cha kuweza kumsaidia, lakini ukampatia neno ambalo kwamba litatia furaha ndani ya moyo wake, hiyo ni khairi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye Insha Allah. Siku ya leo ikhwatul kiram, namna tulivyotangulia kusema, ina majina matatu takriban: Eidu Zahra, Farhatu Zahra, Yaumu Tatwij. Kwa nini iwe Farhatu Zahra? Kwa nini iitwe Farhatu Zahra, ile furaha ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaqul Sheikh al-Mufid, Sheikh Mufid anatuambia katika riwaya ambayo kwamba imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Salli ala Muhammad wa ali.
bi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amara bij'ali hadha al-yawm idan. Kwanza ni amri ya Mtume ambayo kwamba aliamrisha, aliweka siku hii ya leo iwe ni Idi. Kwa hivyo kwanza amri yenyewe inatoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wayatakidu Sheikh Muhammad al-Hussein al Kashif al-Ghita. Sheikh Muhammad al-Hussein huyu ambaye ni mwandishi wa kitabu Kashif al-Ghita anaizungumzia siku hii, anasema innahu ihtimala anna yakunu sababu farhatu Zahra huwa yawmu tasi wal ashir min Rabiul Awwal, huwa yawmu al-iktirani abiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biwalidatiha Khadijatul Kubra. Huenda kwa sababu ya siku hii kuitwa furaha ya Bibi Fatima Zahra, siku hii ya 9 na siku ya 10 katika huu mwezi wa Rabiul Awwal, ni kwa sababu ya iktiranu abiha Rasulullah, ni kwa sababu ya kukutana baba yake Mtume wa Mwenyezi Mungu huyu na mama wetu, mama waumini Bibi Khadija Zahra, kule katika hali ya kukutana na kukawa ukapatikana nutfa ambayo kwamba ile nutfa ilikuwa ni yenye kumtengeneza Fatima Zahra alayha salam. Anasema nutfa ambayo kwamba Qur'ani inataja kwamba yakhruju min baina sulbi wa taraib, ambayo inatoka kati ya mgongo wa mwanamme na maziwa ya mama. Sasa unaambiwa hiyo nutfa ambayo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu aliweza kuitoa kwa ajili ya Fatima Zahra, kupatikana Fatima Zahra, basi wanasema ndio sababu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kujalia siku hii kuifanya kuwa ni farha ya Zahra. Wanasema wala shakka anna Zahra alayha salam kanat tudhihiru alfarha wassururu bidhalika alyawm fi kulli sana. Na Fatima Zahra alipokuwa anakumbuka siku hiyo, badala yake alikuwa anatia furaha katika moyo wake, na alikuwa akifurahia na alikuwa akitabasamu akikumbuka siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa katika ile alamu ya Mwenyezi Mungu na kumleta katika hii alamu adunia, na kwa ule uzuri ambao kwamba Fatima Zahra alikuwa nao. Naambia Fatima Zahra alayha salam alikuwa na umbo ambalo kwamba lilikuwa ni nzuri, na baadhi ya riwaya zinasema kwamba wa annaha kanat nuru qabla an tujadu fi alami lkhalqi. Fatima Zahra alayhi salam alikuwa nuru kabla ya kuja katika ulimwengu huu, alamul khalq, ulimwengu huu ambao kwamba tuko nao material. Fatima Zahra alikuwa nuru, kama vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa nuru, kama vile maimamu wengine walikuwa nuru. Sasa unaambiwa alikuwa nuru katika alamu ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuja katika hii alamu hii ya dunia ambayo kwamba tuko nayo. Kwa hivyo alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba katika maumbile ambayo kwamba ni ya kupendeza, kiasi kwamba wanasema kwamba alikuwa anamchanganya Imamu Ali alayhi salam. Imamu Ali akimwangalia basi unaambiwa anachanganyikiwa kwa kumwona Fatima Zahra alayha salam, sallallahu Muhammadin wa ali Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yani achanganyikiwa kwa upendo, kwa upendo ule kiasi kwamba pengine mtu asiwe Anajaribu kupita pale karibu na Fatima Zahra alayhi. Alikuwa mkali sana Imamu Ali, hakutaka mchezo kabisa, kwa sababu ya uzuri ya maumbile ambayo kwamba Fatima Zahra alikuwa nayo. Kama vile unaambiwa kuna baadhi ya wanadamu ama baadhi ya viumbe ama baadhi ya watu ambao kwamba pia walikuwa na uzuri katika zama zao. Mfano, ukimwangalia kama Nabiullahi Yusuf alayhi salam akiwa pale Misri, kutokamana na uzuri ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Nabiullahi Yusuf alayhi salam, alichanganya baadhi ya watu pale Misri. Nakumbuka hata siku ile ambayo kwamba yule mama Zulekha mke wa yule mfalme alipomwambia Nabiullahi Yusuf, haya pita mbele, toke, yani toka mbele, pita mbele ya watu hawa ambao kwamba walikuwa wanachonga viazi pale. Unaambiwa walikuwa ni wenye kuchanganyikiwa sana. Wanasema Qur'ani inasema, si maneno yangu, maneno ya Qur'an. Swala la Muhammadin wa ali Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Haya ni maneno ya Qur'ani tukufu yanasema, Mwenyezi Mungu anasema falamma ra'ainahu akabbarnahu waqatta'na aydiyahunna, walipomuona Nabiullahi Yusuf anapita wakamtukuza na wakamnyanyua, waqatta'na aydiyahunna, na wakakata mikono yao kwa sababu ya kuchanganyikiwa, kwa sababu ya Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Hasha lillahi ma hadha basharun illa huwa ma hadha albashar in huwa illa malakun karim, huyu si mwanadamu wa kawaida, huyu ni kama ni malaika hivi mtukufu namna hii. Huyo Nabiullahi Yusuf aliwachanganya kabisa pale, kama vile Fatima Zahra alivyokuwa anamchanganya Imamu Ali salawatullahi wasalamu alayhi. Sallallahu Muhammadin wa ali Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwingine kama ukiangalia kama Aliyul Akbar, Aliyul Akbar kutokamana na maumbile yake ambayo kwamba ilikuwa inapendeza, kama vile mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa na maumbile ambayo kwamba inapendeza, watu walikuwa wakitaka kumkumbuka na kujiliwaza, walikuwa wanamwendea Aliyul Akbar na wakawa wanamtazama Aliyul Akbar, yani anaketi karibu na Aliyul Akbar, wanaburudika kwa sababu ya maumbile ya Aliyul Akbar, namna yalivyokuwa ni yenye kupendeza. Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema
Allahumma salli
katika uwanja wa Karbala, anasema kunna idha ishtakna liruyati rasulillahi, pindi tulipokuwa tunataka kutazama ama kumkumbuka mtume ama kumuona mtume, nadharna ila Aliyul Akbar, tulikuwa tunamtazama Aliyul Akbar, tunamweka mbele yetu na tunamwangalia Aliyul Akbar kwa sababu alikuwa anapendeza sana. Nadharna ila wajhihi, tunamtazama uso wake vile alivyokuwa anapendeza. Kwa hiyo Fatima Zahra alayhi salam, annaha kanat nuru qabla an tujadu fi alami alkhalqi, alikuwa nuru kabla ya kuja katika huu ulimwengu wa material ambao kwamba tuko nao. Kwa nini asiwe ni mwenye kupendeza? Salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini Fatima Zahra alayhi salam alikuwa ni mwenye kupendeza kiasi hiyo? Anasema ambayo hadithi ambayo imepokelewa kwa Ibn Abbas, anasema inna Jibraila lailatul usra bihi adkhalani aljanna faat'amani min jami'i thimariha fasara ma'an fi sulbi fahamalat Khadija al-Fatima, kwamba siku ambayo kwamba nilienda Jibrail alayhi salam alinichukua kunipeleka katika Isra na Miraj kule peponi, nilikula aina yote ya matunda, na yale matunda niliyoyakula, kile chakula basi ndicho kiligeuka nikikakuwa tu nutfatu tahira li Zahra salamullahi alaiha, ikawa basi ndiyo yale maji ya uzazi ambayo kwamba yalikuja yakawa ndiyo ya kumtengeneza Fatima Zahra alayhi salam. Kwa hivyo ni matunda, mchanganyiko wa matunda ambayo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakula akiwa wapi? Akiwa kule peponi. Anasema kutokamana na hilo, Mtume wa Mwenyezi Mungu kila mara alipokuwa anataka kupata harufu na ladha ama harufu ya yale matunda, alikuwa anamuita Fatima Zahra alayha salam, kisha anakuwa ni mwenye kumshumu Fatima Zahra alayha salam, ili kumkumbatia na kumshumu, ni mtoto wake huyu, ili aweze kupata ile harufu ya yale matunda ya peponi. Siku moja mama waumini Aisha akamwangalia, akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, innaka tukthiru takbil Fatima, wewe kila mara kwa nini unambusu Fatima kila mara? Mama waumini anamuuliza Mtume Mwenyezi Mungu, kwa nini hivi kila mara wewe unambusu Mtume wa Mwenyezi Fatima Zahra, na mimi niko hapa ingalau hata unibusu, kwa nini inakuwa hivi? Mtume mama Fatima, mama Aisha anamuuliza nani? Mtume Mwenyezi Mungu, limadha innaka tukthiru takbil Fatima, wewe unakithirisha sana, kwa nini ikuwe hivyo? Naambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alitabasamu tu kwa moyoni, mimi najua alisema leo ungelijua aungesema hayo ambayo kwamba unayasema. Kwa hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kupata ladha na harufu ya peponi, basi yeye alikuwa akimbusu Fatima Zahra alayhi salam. Na hiyo utaweza pata katika kitabu Ahqaqul Haqqi juzuu ya 10, na juzuu ya 10 unaweza pata hayo habari za Fatima Zahra akiwa Mtume anambusu kila mara. Kisha kuna riwaya nyingine ambayo kwamba inasema waqad kama nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, 40 sabahan yasumu naharan wa yaqumu layl. Mtume alikuwa anafunga mchana, anafunga mchana na usiku anasimama kwa ajili ya ibada. Siku 40 Mtume akifanya hivyo, mchana ni saumu na usiku amesimama kwa ajili ya ibada. Falamma kana ikmalu al-arba'ina habata Jibrail alayhi salam faqala ya Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala. Ilipotimia siku ya 40, Jibrail alayhi salam alimshukia Mtume na kumuita ye Muhammad, ni Aliyul Ala yakrauka salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutumia salamu, Mwenyezi Mungu anakusalimia na anasema ya Muhammad, wa ya'muruka rabbuka an taj'alu lailataka iftarika ala hadha at'am. Na Mwenyezi Mungu akawa amemletea chakula ambacho kwamba kilikuwa kimefunikwa kile chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamurisha leo hii iftari yako, futari yako ikuwe ni hiki chakula ambacho kwamba nimekuletea, chakula cha kutoka peponi. Naambiwa na akaambiwa kile chakula asije akampa yoyote yule. Kawaida ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hali peke yake chakula, alikuwa anashirikisha watu katika chakula, hususan Imamu Ali alikuwa karibu sana na wengine. Lakini naambiwa siku hiyo Imamu Ali alayhi salam alivyoona Mtume anajiandaa kula kile chakula, akawa anasema, mbona leo Mtume hivi? Mbona leo hakuna dalili kama ya kuniita namna hii angalau tuweze kushiriki katika kile chakula? Mbona akawa anafikiria, itakuwaje ama hanioni? Naambia Imamu Ali akajipitisha mbele ya Mtume, asalamu alaykum ya Rasulullah. Anamsalamia Mtume, yani angalau Mtume aweze kujua kwamba ala nafaa kumkaribisha huyu. Mtume wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akamjibu. Imamu Ali anashindwa inakuwaje? Mtume akaanza kula kile chakula, akakula. Imamu Ali akaenda hivi akarudi, anaenda kana kwamba amesahau kitu nyuma, tena anarudi, lakini wapi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu Muhammadin wa ali Muhammadin. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akakula kile chakula hadi akakimaliza. Imamu Ali akasema hapana, hii haiwezekani. Hapa lazima kuna jambo zaidi. Haiwezekani. Mtume wa Mwenyezi Mungu hajawahi fanya kitendo kama hiki. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaandaa an-nutfatu tahiratun lizahara salamullahi alayhi, sallallahu Muhammadin wa ali Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaiandaa ile nutfa, yale maji ya uzazi, alladhi yakhruju min baina sulbi wa taraib, kwa ajili ya mtume Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumbeba huyu Fatima Zahra kutoka ulimwengu ule mwingine hadi ulimwengu huu. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja ya kuitwa siku hii Fatima Zahra. Alikuwa akifurahi siku kama hii inapokuwa imefikia. Katika matokeo mengine ni tokeo la Maqtal Umar bin Khattab. Siku hii pia ni siku ambayo kwamba Umar bin Khattab alikuwa ni mwenye kuuawa, lakini kihakika hii ndio siku aliyouawa, ila kisiasa wa madhhab mengine wameipeleka hadi katika mwisho mwisho wa Dhulhijja, wameupeleka katika Dhulhijja kwamba Umar bin Khattab aliuawa katika Dhulhijja, lakini kwa uhakika pia hii ndio siku ambayo kwamba katika matokeo ambayo kwamba muhimu ambayo kwamba yalipatikana ni kuuawa kwa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab alikuwa msikitini siku kama hizi akiwa anaswalisha swala yake. Ukaja bwana mmoja anajiita Abu Lu'lu Fairuzi. Abu Lu'lu Fairuzi alikuwa ameweka nia kwamba ya kumuua huyu kiongozi. Alikuwa ameweka hiyo nia, alikuwa ametia nia ile, na alipo mtime siku kadhaa, akawa amemtime siku kadhaa, basi akafanikiwa kumpata siku kama hizi. Naambiwa kwamba alikuwa amekinoa kisu chake vizuri na akampiga Omar kwenye tumbo lake, kwenye kitovu chake, visu viwili ambavyo kwamba alijua kwamba huyu hatapona kabisa. Yaani yeye alikuwa anajua kwamba naenda kumuua huyu na wala hatakuwa ni mwenye kupona. Kwa hivyo alimpiga visu viwili kwenye tumbo lake, kwenye kitovu, na hizo visu viwili vikawa ndio sababu ya nani, Omar bin Khattab kuweza kuiaga dunia hii. Naambiwa daktari wake alipokuja Omar bin Khattab, alipomwangalia akamfanyia matibabu ya awali na akampatia dawa. Kila alipokuwa anamnywesha ile dawa, ile dawa ilikuwa inatokea katika kile kitovu ambacho kwamba kimepasuliwa na huyu Abu Lu'lu al-Fairuzi. Kwa hivyo ile dawa ikawa inamwagika. Yule daktari akamwambia Omar, itakulazimu uweze kutoa wasia. Toa wasia, manake anasema maana hauna maisha tena, utakufa hivi karibuni. Jeraha ambalo kwamba umelipata hili hakuna mahali litakufikisha, wewe utakufa hivi karibuni. Kwa hivyo toa wasia. Omar bin Khattab anaanza kuzungumza katika kutoa wasia, anasema kama nitamteua, na wasia ulikuwepo ni wa kumteua yule ambaye kwamba atakuja baada yake, khalifa baada yake. Akasema kama nitamteua mtu wa kunirithi mimi hakutakuwa na shida, kwa sababu Abu Bakari aliniteua mimi nikakuwa mrithi wake. Kwa hivyo pia mimi nikimteua hakutakuwa na tatizo lolote, kwa sababu pia mimi niliteuliwa. Na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kauli yao ya mwanzo ikawa ambayo kwamba inasema amruhum shura, ikawa imeondolewa. Lakini anasema ikiwa mimi nitamteua mtu sitakuwa nimefanya dhambi wala kosa, kwa sababu Abubakari khalifa wa kwanza alikuwa ni mwenye kuniteua mimi hivyo hivyo. Aisha mama waumini aliposikia kwamba Omar amejeruhiwa vibaya na ni kana kwamba hatapona, basi akamtumia wajumbe, akamwambia kwamba chagua mrithi wako, kwa sababu vinginevyo kutakuwa na vurugu na fujo, watu watafanya vurugu na fujo. Kwa hivyo lazima uweze kumchagua yule ambaye kwamba atakurithi. Omar akasema, nimefikiria jambo hilo la kuchagua mrithi wangu na nimeamua kuweka watu sita ambao kwamba wajumbe sita wa kamati ambao kwamba watakuwa ni wataendesha ule uchaguzi ambao kwamba mimi nataka ukuwepo. Na hawa watu sita Mtume wa Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kuridhia nao alipokuwa hapa duniani, na kila mmoja kwa hawa watu sita alikuwa na sifa ambazo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anazihitajia. Ni kina nani hao? Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Talha, Zubair, Saad bin Abdul Waqas na Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo mwelekeo wake aliutoa kwa hawa watu sita, na akasema, anaendelea kutoa mambo yake, akasema na kwa hawa watu sita, ikiwa mtu mmoja atapinga watano, huyo mmoja auawe. Ikiwa watu wawili watapinga wanne, hawa wawili wauawe. Ikiwa watu watatu watakuwa wanapinga watu watatu, basi angalieni sehemu ambayo kwamba ako Abdurrahman bin Auf. Pande hiyo Abdurrahman bin Auf upande wake ndio upande ambao kwamba utakuwa na nini? Utakuwa na sauti. Upande huu mwingine muwaue hawa watatu ambao kwamba watakuwa wanapinga wala ambao kwamba kwa upande wa Abdurrahman bin Auf. Angalia haya maagizo ambayo kwamba yanatolewa. Na akasema na khalifa huyo lazima atoke kwa muhajirin. Yani ina maana kwamba Ansar hawana share kwenye hii kampuni kwa sababu wao hawakutoka nao kutoka mwanzo. Kwa hivyo hawana share, hawana hisa katika hii kampuni ya hii ambayo kwamba tuko nayo. Kwa hivyo wale ambao kwamba watakuwa na share, watakuwa na hisa ni watu wa muhajirina, watu ambao kwamba wanatoka Maka. Na vile vile akasema kwamba akamwagiza mtoto wake Abdullahi kwamba na wewe lazima ushiriki katika uchaguzi, hata kama hautakuwa unagombea, lakini uunge mkono upande ambao kwamba utakuwepo nani huyu Abdurrahman bin Auf. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa ni mwelekeo, ni mwelekeo wa kisiasa, ni mwelekeo ambao kwamba kutoka mwanzo ulikuwa ni wenye kupingwa, kwamba watu wanafaa kuchaguana wenyewe kwa wenyewe, lakini yeye akawa anatoa maagizo, anatoa na nini na maamrisho. Na hiyo ni kwa sababu siku zake zilikuwa tayari zimeondoka, siku zake zimekwisha kwa kupigwa kisu na yule Abu Lu'lu al-Fairuzi. Abu Lu'lu al-Fairuzi huyu unaambia kwamba ulamaa kwa upande ule wamehtilafiana kumhusu. Kuna wale ambao kwamba wamemkufurisha, wanasema Abu Lu'lu al-Fairuzi huyu ni majusi, ni mtu ambaye kwamba alikuwa anaabudu moto, wala hakuwa Muislamu, na vile vile alikuwa ni Mkristo. Lakini wakahtilafiana, wengine wanasema alikuwa ni majusi, wengine wanasema alikuwa ni Mkristo. Ala kuli hal, kuna mazungumzo ambayo kwamba, na mfano wake ni Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema Abu Lu'lu kafirun, Abu Lu'lu alikuwa ni kafir biitifaki ahli alislam, kwa kukubaliana, sio katika hali halisi. Kuna hali ambayo kwamba watu wanakubaliana kwa sababu ya kisiasa. Kwa hivyo Abu Lu'lu al-Fairuzi biitifaki almuslimin, kwa kukubaliana alikuwa ni kafir, na vile vile alikuwa ima ni majusi ama alikuwa ni Nasrania, alikuwa ni Mkristo. Kuna mazungumzo mengi huko, lakini hatutaweza kuyaingilia zaidi. Kwa hivyo huyu unaambiwa alipompiga Omar kisu, visu viwili, yule ambao kwamba alikuwa anajaribu kumzuia, basi na yeye alikuwa anamwandama. Hicho kisu chake hicho alishambulia watu karibu 13 ama 17, majeraha ambayo kwamba ni mabaya sana. Na kwa hawa watu 13 ama 17 unaambiwa 6 miongoni mwao walifariki kutokamana na majeraha ambayo kwamba Abu Lu'lu al-Fairuzi alikuwa ni mwenye kuwapatia, pamoja na khalifa huyu Omar akakuwa miongoni mwa watu ambao kwamba walifariki kwa sababu ya hayo majeraha. Kwa hiyo siku hii ni siku ambayo kwamba tokeo hilo liliweza kutokea, na mwisho mnasaba wa siku huu ama siku hii ni kule kuvishwa taji Kwa imamu wetu, Imamu Sahibul Asri wa Zaman.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ni siku ambayo kwamba Imamu Sahibul Asri wa Zaman baada ya baba yake Imamu Al-Hasan Askari kuiaga duniani, basi akawa ndio siku yake ya kuvisha taji ama ya kuchukua ule uongozi rasmi kutoka kwa baba yake Imamu Al-Hasan Al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo ni siku muhimu, ni siku kubwa, ni siku ambayo kwamba ni ya furaha na ni siku ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna mustahabati ambazo kwamba zipo kwa siku hii ya leo. Inshallah tutaweza kujiangalia kidogo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ibadallahi usikum thaniyatan bitaqwallah. Waja Mwenyezi Mungu na usieni mara ya pili juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mustahabati hadha al-yawm, vitu ambavyo kwamba ni mustahabu, yale ambayo kwamba tunatakiwa kuyafanya, pengine kwa ufupi tu. Jambo la kwanza ilikuwa ni ghusl min al-fajri ila qabla al-ghurubi. Ilifaa mtu awe ni mwenye kuoga ghusl mustahab kwa ajili ya siku hii ya leo, kuanzia asubuhi hadi kabla ya kuzama kwa jua unaweza kuoga, kama ukasema unaoga ghusl mustahabu kwa ajili ya siku hii. Na hiyo ghusl hiyo, ukishaoga hiyo ghusl utakiwa kuweza kutawadha wakati wa swala yako, manake haitoshelezi katika swala. Kuna baadhi ya ghusl ambazo zinatosheleza katika wudhu, lakini hii haitatosheleza. Kwa hivyo watakiwa kutawadha baadaye. Siku hii ya leo katika mustahabat huwa al-it'amu al-mu'minin wa idkhal surur wal farah fi qulubihim, ni kule kama mtu ana uwezo kuwalisha waumini na kuingiza furaha katika nyoyo zao. Unatia furaha katika nyoyo za waumini, kuwapatia chochote ambacho kwamba uko nacho, msadaka na kadhalika, yani kutia furaha katika nyoyo za wengine. Na mustahabu pia kwa mzazi baba tausiatu ala aliyali fi nafaqa, ni kule kumzazi baba wewe kufanyia watoto wako ama familia yako jambo ambalo kwamba ni zaidi, kama ni mavazi ukamwanunulia, kama ni chakula ukawatengenezea ambacho ni chenye nini kidogo kizuri kiasi, ukawatoa outing kidogo, wakaenda wakatembea. Basi ni siku kama hii ya leo, na huwa liyaumul infaqu fi sabilillahi, basi na ni siku ambayo kwamba mtu anatakiwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Badala yake ni mtu atakiwa kufanya mambo ya khairi, waf'alul khaira kama tulivyosema. Basi inatokea katika siku kama hii waweza kuzidisha. Kama ulikuwa unafanya khairi, basi unaweza ukazidisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutakabalia matendo yako inshallah. Katika nini riwaya imepokelewa kwamba man anfaka fi hadha al-yawm shay'an ghafara Allahu lahu dhunubahu, yule ambaye kwamba atatoa zaidi, atatoa kitu akafanya khairi zaidi katika siku kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehea madhambi yake. Na siku hii ya leo yustahabu shukru lillahi, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka paji lako la uso chini, nasema shukra lillah, shukra lillah, shukra lillah, kwa sababu ya siku hii na kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndio yale ambayo kwamba ni muhimu mtu kuweza kujifanyia badala yake. Kwa hivyo inakuwa ni siku ya ibada, ni siku ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, bali ni siku ya kutia furaha ndani ya nyumba na ndani ya familia zetu. Na pia ni siku ambayo kwamba vitambaa vyeusi na nguo nyeusi ambazo kwamba tulikuwa tunazitumia katika masiku ambayo yamepita nyuma, Basi inakuwa ndio siku ya kuweza kutoa vitambaa hivi, na naona alhamdulillah hapa pia vimetolewa. Kwa hivyo ni siku ambayo kwamba inakuwa ni munasib. Kwa hivyo tuko katika mazingira au mazingara ambayo kwamba ni munasib. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wanaosikia maneno na kufuata yale ambayo kwamba ni mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad warham Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa tarhamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.